Na hivi ndivyo namna ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kilivyo of course ianza safari yake ya kuelekea pale Mauritania katika mchezo wa marudiano CAF Champions League dhidi ya Al Hilal Omdurman katika moja kati ya mechi ambazo of course ni fantastic match, wonderful match, amazing match, na inakwenda kuwa ni moja kati ya mechi zenye of course thamani kubwa kwelikweli, moja kati ya mechi muhimu, na Young Africans of course wanahitaji three important points na huyo ni Pacome Pedro Zouzoua, nyota wa Young Africans akiwa na kikosi hiki cha Young Africans, fantastic kwelikweli. Huyu ni Sead Ramovic, head coach wa Young Africans, naye akiwa katika of course uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kuianza safari na watafika moja kwa moja Istanbul Uturuki, maana badala ya kufika Istanbul Uturuki watafika of course Skarchava, na hapo ndipo ambapo wataianza safari kuelekea Mauritania. Safari ni nzito, safari ni ngumu, na huyu ni fitness coach wa Young Africans, mmoja kati ya makocha wenye of course wanaofanya kazi nzuri kwelikweli wakiwa na Young Africans, na pasi na shaka huyu ni goalkeeping coach wa Young Africans, yupo pia katika technical staff, huja kata watu wenye uwezo mkubwa, fantastic kwelikweli, na hivi ndivyo ambavyo Young Africans inajiandaa, na huyu ni assistant coach wa Young Africans pia, uwezo wake umekuwa ni valuable kwelikweli, uwezo wake umekuwa ni fantastic. Abdi Morin, kocha wa zamani wa Azam Football Club na KMC Football Club, yupo pia kama assistant coach wa Young Africans akihudumu katika lile bench la ufundi na katika kutoa mawazo. Of course imekuwa ni silaha kubwa na ni mnyumbulifu mwenye uwezo mkubwa pia wa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hawa ni mastaa wa Young Africans. Yupo hapa Chadrack Boka, Mayday Mayday, lakini pia yupo Djigui Diarra na pia yupo hapa hapana shaka tunamuona hapa ni.